Aliyekuwa jaji mkuu nchini David Maraga ameapishwa kama mwenyekiti wa jopo kazi la kuangazia maslahi ya idara ya polisi na ile ya magereza nchini. Maraga atafanya kazi sako kwa bako na makamishna wengine 23 ambao pamoja wanaunda jopo kazi hilo. Vile vile watakaojiunga na tume ya mgao na mapato ya kaunti almaarufu CRA pia ameapishwa katika hafla hiyo. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
I, Chief Justice retired David Kenani Maraga.
Aliyekuwa jaji mkuu nchini David Maraga amerejea tena. Wakati huu Rais William Ruto amemteua kama mwenyekiti wa jopo kazi la kuangalia maslaha ya polisi na idara ya magereza nchini. Jopo kazi hilo ambalo pia lina makatibu watatu limepewa jukumu ya kutambua na kupendekeza mageuzi ya kisheria, kiutawala na kitaasisi katika huduma ya kitaifa ya polisi na huduma ya magereza ya Kenya na utoaji wa huduma kwa ufanisi.
As a team, we look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service. More importantly, we also look forward to hearing from the Kenyan public and other stakeholders regarding the police and prison services and the reforms that are outlined in the Gazette notice.
Idara ya polisi hivi majuzi imekuwa na vipindi mbalimbali vya kusambaratisha operesheni zake, ikiwemo visa vya kuzorota kwa afya ya kiakili kwa maafisa wa polisi na pia suala nyeti la kubadilishiwa kwa sare za maafisa wa polisi ambalo lilikuwa mojawapo ya ahadi za serikali ya Kenya Kwanza walipokuwa katika kampeni zao.
Polisi wetu wametumiwa vibaya na Matiang'i. Hata ile uniform wamesukumiwa, ile ya blue hawataki, tutawaondolea tuwarudishie ile ya zamani. Na hiyo ya blue turudishe kanisa ya PCA, hiyo ni uniform ya Women's Guild.
Having been appointed.
Vilevile, jaji mkuu pia alisimamia kuapishwa kwa tume ya mgao wa mapato nchini ambayo itakuwepo kwa muda wa miaka 6. Mwisho wa mwaka uliopita, bunge la kitaifa katika kikao maalum liliwaidhinisha wanakamati 7 waliokuwa wamekaguliwa na kamati ya idara ya fedha na mipango ya kitaifa bungeni. Walioidhinishwa na kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria ni aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Wajir Fatuma Gedi, Benedict Mutiso, Daktari Jalango Midiwo, Hadija Juma, Daktari Isabel Wayaki, Jonas Kuko na nduguye seneta wa Narok Koitamet Olekina. Jaji Mkuu Martha Koome aliwahimiza kufanya kazi na viungo vyote vya serikali kuu na hata zile za kaunti kuhakikisha kwamba Wakenya wote wametumikiwa ipasavyo.
If the chair of the task force read the TORs that have been given to you, they would scare you. But I have every confidence that this task force is made up of distinguished human rights defenders, practitioners from the police service, from the prison service, members of public who are committed to ensure that we transform this society.
Brian Mushiri, NTV, Nairobi.